Bwana mtazamaji, karibu kwenye mazungumzo na uchambuzi kuhusiana na taarifa kubwa ya klabu ya Yanga kuhama kutoka uwanja wa Azam Complex na kuja kwenye uwanja wa KMC, uwanja ambao unapatikana pale maeneo ya Mwenge. Nini kimepelekea kupelekea Yanga kuhama uwanja na nini kitatokea wakiwa uwanja KMC? Twende kwenye mazungumzo. Msimu uliopita klabu ya Yanga ikiwa kwenye hekaheka za kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao waliuchukua, lakini pia kwenye zile harakati zao za kutafuta hatua ya mashindano ya vilabu barani Afrika ambao pia walifika hatua kubwa makundi mpaka robo fainali. Klabu ya Yanga kwa asilimia 99 walitumia uwanja wa Azam Complex, lakini asilimia 10 tu au asilimia 1 ndio walikwenda kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, hasa hasa kwenye ile michezo ambayo ilikuwa ina sifa ya kuitwa michezo mikubwa, michezo ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia michezo ya dabi kama ya Simba na Yanga na hata mchezo dhidi ya Azam walipeleka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana ya kwamba ni uwanja ambao ulikuwa unakidhi sana uhitaji wa michezo ya namna hiyo. Yanga na Simba wakachagua uwanja wa Azam Complex kuutumia. Yanga wao waliutumia kwa baada tu uwanja wa Benjamin Mkapa kuingia kwenye marekebisho makubwa kuelekea kwenye mashindano ya AFCON 2027, lakini pia CHAN 2025. Yanga wakaelekea Chamazi, Simba wao wakawa wanahangaika. Msimu uliopita waliitumia katika uwanja wa Azam Complex, lakini ipo michezo mingine pia waliipeleka Morogoro, yote huko katika Simba kujitafuta. Lakini Simba pia walichagua, walitoa ombi kwa bodi ya ligi baadhi ya michezo yao msimu uliopita kuipeleka katika upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikizungumza kisiwa cha Zanzibar. Sasa Yanga wao wakawa wanapata matokeo mema katika uwanja wa Azam Complex, wakaanza kupaita pale kwamba ni uwanja wao. Ilifika sehemu mkuu wa idara ya habari ya mawasiliano klabu ya Yanga Ali Kamwe alipaita pale ni Yanga Complex, na wakaenda mbali kwenye ile Max Day wakapaita pale ni uwanja wa Max wa tano, wakiwa wanafananisha na ule uwanja wa mfalme wa Morocco, Mfalme Mohamed wa tano. Hiyo ni katika hali ya kuona kwamba Yanga walikuwa wako kwenye maeneo sahihi na walikuwa na amani kutumia uwanja wa Azam Complex. Wakati wa msimu uliopita klabu ya Simba wao ndio walikuwa wahanga wa uwanja wa Azam Complex. Si mara moja, si mara mbili, mashabiki na wanachama klabu ya Simba wakiongozwa kina Mikoi Kisugu, wakiwa kina GB 64 na wengineo walikuwa wanakataa uwanja wa Azam Complex kwa sababu waliamini ni uwanja ambao kwao hauna matokeo mema na hawakuhitaji, na wakapaza sauti kwa uongozi wao kwamba watafute uwanja mwingine, na ndipo tuliposhuhudia Simba akiondoa michezo yake mingine na kuipeleka katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, na pia kuna baadhi ya michezo pia walijaribu kucheza katika uwanja wa Uhuru. Sasa nini kimewatokea Yanga leo hii? Eneo ambalo walikuwa wanashinda wanakupata matokeo wamekuwa hawapataki tena. Na mchezo dhidi ya Tabora United walipoteza kwa 3-1. Hapa ndo kumekuwa na chanzo ama kumekuwa na manunguniko kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Walipoona matokeo yamekuwa mabaya na kushuhudia klabu ya Simba ikiwa kinara mbele yao, wameona uwanja sio salama. Lakini ukitoka kwenye eneo la mpira huo, twende kwenye siasa za mpira wa Tanzania, hasa hasa siasa za Kariakoo za Simba na Yanga. Wiki moja nyuma tulikuwa tunaona kuna mambo yanaonekana yakitokea katika uwanja wa Azam Complex kabla ya mchezo wa Yanga na Azam na kabla ya mchezo wa Yanga na Tabora United. Kulikuwa kunaonekana clip fupi za video ambazo hakuna pahala popote ambalo lisemwa hizi ni clip za Yanga, wala hakuna sehemu yote zilikuwa zinasemwa zile clip ni za Simba ama Azam FC. Walionekana watu wakiweka vitu kwenye geti la uwanja wa Azam Complex, picha ambazo zilipigwa kupitia CCTV camera. Zile picha zilileta maneno mengi na mashabiki wa Simba wakawa wanajaribu kuraizi hoja kwamba na kuwatania watani wao klabu yangu kwamba wanafanya ulonzi, na tulishuhudia Ahmed Ally akiwa pale station aliweza kuzungumza kwamba hawa wenzetu wanaendekeza ulonzi, ikimaanisha kwamba wanaendekeza uchawi sana, na ndio maana pia wakapata matokeo mabaya. Lakini kuna clip nyingine ilikuwa inaonekana pia, hii haijazungumzwa sana, nafikiri kutokana na unyeti wake watu wamekuwa wakiogopa kuizungumza. Kumeonekana pia sehemu ya uchafu kwenye chumba kimojawapo cha kubadilishia nguo ama chumba cha wachezaji cha uwanja wa Azam, kukionekana kuna tube ama zile bomba za sindano, na watu wengine wakaona namna ambavyo kwamba kuna mambo yanafanyika hapa sio sawa. Sasa ukiweka mambo yote kwenye sahani moja, hapa hanyoshei mkono Yanga.
Wala anyoshe kidole Azam na Simba na timu nyingine hizo. Haya mambo yote mashabiki wa klabu ya Yanga na wanachama kuona ya nini? Kwa nini tukae kwenye uwanja ambao una mambo mengi meusi? Kwa nini tusitafute uwanja mwingine? Na uwanja huu pia umeanza kuwa nuks kwao na wapate matokeo. Ndipo taarifa hii ilipotoka leo ikieleza kwamba klabu ya Yanga imehamisha makazi kwenye michezo yake yote iliyobaki na mashindano kama ya Azam Sports Federation Cup yote itakwenda kupigwa katika uwanja wa KMC ambao ni uwanja umekuwa ukitumika na klabu ya Simba na klabu ya KMC, lakini sasa Yanga anaongezeka. Hiyo ni picha ya kwanza ya sakata hili. Lakini picha ya pili, twende kwa klabu ya Simba. Pale station alipaza sauti na kusema endapo Yanga watakuja uwanja wa KMC na kuondoka uwanja wa Azam Complex, wajue wamekuja ghetto. Na katika wimbo mmoja mashuhuri sana wa msanii wa Bongo Flava muda kidogo mwita Hussein Machozi, ana wimbo wake anaimba kwamba kuna mwanamke ama rafiki yake wa kike alikuja kumtembelea nyumbani kwake, lakini alipoamka asubuhi ile akakuta yule binti ama yule mwanamke amekufa. Nyimbo inaitwa Kafia Ghetto. Kwa hiyo Ahmed Ally akawa anatamba kwamba Yanga wakikanyaga uwanja KMC wajua wanakuja kufia ghetto. Lakini ukienda kwenye mitandao ya kijamii kupitia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga, yeye ameposti kumzodoa Ahmed Ally kwa kusema kwamba ukienda kwa ani yako hutaki kugonga hodi. Yaani kwamba Yanga hawana sababu ya kuiomba Simba ili waweze kutumia uwanja wa KMC kwa sababu Simba ni hani wao, kwa sababu wameifunga goli 1-0 tarehe 19 mwezi uliopita. Hayo ni matambo ya Simba na Yanga. Lakini nini ambacho Simba atanufaika Yanga akienda uwanja wa KMC? Simba atanufaika kwa sababu ni uwanja wake wa nyumbani ambao yeye tayari amecheza michezo mingi na mpaka sasa anaongoza ligi. Kisaikolojia, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba watakuwa comfortable kuona mtani wao wa jadi wamefuata katika uwanja ambao wao wanautumia kama uwanja wao wa nyumbani kikanuni. Lakini ukiwaangalia Yanga sasa, Yanga kwangu mimi binafsi haya si maamuzi sahihi sana ya wao kuondoka uwanja wa Azam Complex na kwenda uwanja wa KMC, ingawa siwachagulii kaburi wala siwachagulii jeneza, wao ndio ambao watachagua nini cha kufanya. Swali langu la msingi, mimi naamini Yanga walipoteza michezo miwili katika uwanja wa Azam Complex kwa sababu za kiuwanjani, wala sio sababu za nje ya uwanja. Yanga hawakuwa kwenye ubora wao ambao tumeuzoea, na ndio maana sikushangaa kuona akipoteza mchezo dhidi ya Azam, lakini sikustaajabu pia kuona wakipoteza mchezo dhidi ya Tabora United. Kwangu mimi Yanga alikuwa na uwezo wa kubaki uwanja wa Azam Complex na kuendelea kupata matokeo mema na kuendelea kuvuna alama tatu. Hii yote ni pressure ya mashabiki na wanachama kwenye siasa za Simba na Yanga. Ndio maana kama Simba aliondoka Azam Complex, kwa nini Yanga wasiondoke? Ndio maana Yanga pia wakapandisha sauti zao juu mashabiki wao na kuondoka katika uwanja wa Azam Complex, ambao mimi nilikuwa naamini ni uwanja ambao Yanga walikwisha kuuzoea, lakini sio hivyo tu, Yanga walishakuwa na hali ya kujiamini wakiwa katika uwanja wa Azam Complex. Changamoto nyingine ambao watakutana nayo Yanga kwenye uwanja wa KMC ni uwanja ambao mechi zake nyingi zinachezwa mchana, na Yanga mechi nyingi za Azam Complex zinachezwa kwa mida saa 12 kwenda hadi saa 1. Tafasiri wao walishazoea zaidi kucheza kwenye mazingira hayo ya mida ya jioni na mida ya usiku. Kwa hiyo huku wanapokuja sasa mechi zitapigwa saa 10, na hiyo hali inawezekana kama hawatakuwa tayari sana benchi la ufundi chini ya Miguel Gamondi inaweza ikawasumbua kwa nafasi moja ama nyingine, lakini mwisho wa yote Yanga wameamua kurudi kwenye uwanja wa mjini, uwanja wa KMC ambao ni uwanja wa nyumbani wa mwenyeji KMC, lakini pia ni uwanja wa nyumbani wa mpinzani wa jadi klabu ya Simba ambaye mpaka sasa ni kinara wa juu. Kwa hiyo sasa kuna pressure ya matokeo. Sijajua nini kitatokea kama klabu ya Yanga itakwenda kwenye uwanja wa KMC na kupoteza alama ama kupata matokeo ambayo sio mazuri. Sijajua kama mashabiki wao watanyanyua tena ndimi zao na kuwanyoshea maneno uongozi wao waondoe pia kwenye uwanja huu ama la. Lakini pia wakipata matokeo mazuri itakuwa ni uthibitisho kwamba ni maamuzi sahihi wao kuondoka katika uwanja wa Azam Complex na kurudi katika uwanja wa mjini, uwanja wa KMC. Nini ambacho naweza kusema katika kuhitimisha hoja hii? Kwangu mimi msimu huu wa 24-25 mechi 10 tu mpaka sasa, Yanga wapo kwenye pressure ya Miguel Gamondi, yanasema maneno mengi, lakini pia Yanga wameingia kwenye pressure ya uwanja. Kwangu mimi kama Yanga atakosa ubingwa msimu huu, basi sababu ya kwanza Itakuwa ni kuswitch uwanja kutoka kwenye uwanja wa Azam Complex na kuja kwenye uwanja wa KMC. Kwa sababu za kiufundi sijaona hoja ya msingi, lakini kwenye sababu za siasa na propaganda za Simba na Yanga unaweza kuona kuna sababu. Lakini Yanga msimu huu akikosa point, basi sababu mojawapo ni pressure ya kubadilisha uwanja itakuwa ni sababu, lakini pia pressure ya kumfukuza kazi Miguel Gamondi pia itakuwa ni sababu, kwa sababu kwa sasa baada ya matokeo haya ambayo mengi sana, wapo wanaosema Miguel Gamondi amepewa mechi mbili tu kuthibitisha ubora wa kikosi cha Yanga na kurejesha ubora wa kikosi cha Yanga, lakini kuirudisha Yanga kwenye ubora wake wa kuongoza ligi ya NBC ambako ndiko ameishi miaka 3. Lakini hiyo yote itatokana na Miguel Gamondi na jeshi lake, lakini pia uongozi wa Yanga wa Engineers chini ya wajumbe wake na mambo yote yanafanana hayo. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nimeyaona, nimeona nikupe habari hiyo na niweke maneno yangu na uchambuzi wangu kwa namna ninavyoona. Hii ndio hali halisi ya Simba na Yanga. Simba nafasi ya kwanza, Yanga nafasi ya pili. Pressure imekuwa kubwa kwa Yanga kwa sababu hawakuzoea kuishi kwenye maisha haya. Tarehe 19 wakiifunga Simba goli 1-0, mashabiki wa Yanga na wanachama wao walinena kila neno zuri kumlenga Miguel Gamondi, kuwalenga wachezaji wao na kuulenga uongozi wao. Lakini baada ya matokeo mabaya ya mechi mbili tu, tayari unaanza kusikia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga wakimzodoa kocha wao na benchi la ufundi, akiona kwamba kuna mambo hafanyi sawa. Lakini pia wapo ambao wanaamini huu ni muda sahihi wa kuachana na Miguel Gamondi. Haya yote yanazungumzwa kwa sababu ya pressure ya matokeo. Timu za aina hii zina pressure kubwa sana kwa uongozi wakati wa matokeo mabaya, lakini timu za namna hii zikiwa na matokeo mazuri, basi kila kitu ni kizuri. Mimi ni CK Fred the El Capitano kutokea maeneo haya ya jiji la Dar es Salaam.